إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة في الإيمان، ndugu zangu, leo tuko katika majlisi ya pili miongoni mwa majalis ambazo tunataraji ya kwamba zitakuwa ni majalisi za kheri na majalisi za kiilmu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa majalisi hizi na aturuzuku ilmu, tupate faida ili tuweze kunufaika sisi wenyewe, kwanza kuondosha ujinga katika nafsi zetu, na vile vile kwenda kuwafahamisha wenzetu waliokuwa hawapo katika eneo hili. Sababu majalisi hizi au majlisi hizi zilizopangwa ni kwamba lengo ni kutanabahishana, kukumbushana na kuelimishana vile vile. Na hiyo ndio kawaida ya tulabu ilmi, wanapokuwa wanakutana basi wanafanya mudarasa katika masaili ya kiilmu, mazungumzo yao huwa ni ya kiilmu. Kwa hiyo sisi tumekusanyana hapa kwa lengo hilo na si kwa lengo jingine lolote. Na kama nilivyotangulia kueleza jana kwamba mazungumzo yetu sisi juu ya masala ya kielimu yanatofautiana na mazungumzo huko barabarani au mihadhara ya wazi ambayo inawakusanya watu wa sampuli tofauti tofauti. Mazungumzo yetu hapa sisi yanakwenda kwa data za kielimu, na kwa uzuri zaidi watu wawe na uhuru na wasaa wa kuhoji katika masala ya kiilmu, ili twende kwa ilmu na basira. Na hivi ndivyo misingi ya dini inavyotaka. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, sema hii ndiyo njia yangu ambayo mimi ninawalingania watu kwa Allah, tena kwa basira, nikiwa na ilmu na mwongozo ulio sawa sawa. Kazi hiyo ninaifanya mimi na wenye kunifuata. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania kwa basira pamoja na wafuasi wake, ana wa man ittaba'ani. Kisha natabarra na ashirki, yatabarra bishirki wal mushrikin au an shirki wal mushrikin, naqul wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Na kutakasika na makosa ni kwa Allah, na wala mimi si katika washirikina. Kwa hiyo dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imejengeka juu ya misingi hiyo, misingi ya ilmu na basira na al-ikhlas, na vile vile at-tabarru au al-bara'atu min ash-shirki wal mushrikin wal bid'i wal mubtadi'a. Tayib, katika tuliyosoma jana tulisoma dondoo za manhaji ya salaf, tukatangaza mawqifu yetu tuliyokuwa nayo sisi na manhaji yetu ilivyo. Kwa hiyo tunazungumza kama manhaji yetu sisi iko hivi na mfumo wetu sisi uko hivi, ile manhaji kamili iko hivi, mambo yake yako hivi, manhaji ya salaf yataka hivi, manhaji ya salaf haiko hivi. Kwa hiyo anayetaka kufuata manhaji hii basi ajue kwamba hii ndio njia, au hizi ndio tunasema suwa ala tariq. Suwa maana yake ni alamati kwa swadi, suwa ala tariq ni alamati, alama zilizokuwepo katika njia. Waarabu walikuwa wakitumia neno suwa wakiishiria zile alama zinazowekwa katika barabara, maana katika barabara zao za majangwani. Kama wewe si mtu mahiri, Huwezi kuvuka jangwa lenye kilomita 500 au 200 au 300, lazima utapotea. Kwa hiyo lazima ziwekwe alama za njiani za kukuonyesha kwamba ukitaka kwenda mahali fulani lazima upite hapa kwanza, upite hapa. Kwa hiyo zile ishara zinaandikwa kwenye majabali, unasimamisha vitu, mabango inaitwa suwa, manaru ala tariq. Kwa hiyo na dawa salafi ina suwa, ina alama zake au ina mabango imewekwa kwamba hii ndio njia yake. Sasa njia iko sawa sawa kabisa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinapambanua manhaji ya salaf na manhaji nyinginezo ambazo ni batila. Inapambanua baina ya madhhabi ya salaf ambayo ndio madhhabu muhiq, ama madhhabu alhaq, madhhabu alhaq, na inapambanua vile vile na manhaji nyingine ambazo ni za batil. Inaonyesha njia hizo au alama hizo zinaonyesha manhaji ambayo ni firqatu najia na firaqu dhalla. Kwa hiyo manhaji ya salaf ni mutamayiz na manhaji nyingine kwa isharati na alamati, na baadhi yake ni zile ambazo tumezitaja jana. Tukataja mawqif yetu sisi na maulama, kaifa nataamalu maa ahli alilmi alqaimin ala alhaqi, vile vile mawqifuna maa alhukami almuslimin. Tukalizungumza swala hili kwa ikhtisari. Leo tutaka tuzungumze mawqifuna min aljihadi fi sabilillah. Sisi mawqifu yetu katika jihadi hizo zinazoitwa jihadi, na hiyo jihadi ya kweli, sisi tuna msimamo gani? Na tunasema hivi kwa sababu tusiwape nafasi wale ambao wanatusemea kwa batil, kuwapa nafasi ya wao kusema, wakatusingizia ambayo sisi hatuyasemi wala hatuyaitakidi, au mambo ambayo yako mbali na manhaji ya salafi salih. Kama mnavyosikia kutoka kwa baadhi ya watu, iwe ni wanaharakati wa mirengo tofauti tofauti, kama ni mahizbi tahariri au ni masururia au ni qutbiyun au ni ikhwaniyun au tablighiyun au ashabu jumuiyati alhikma na wengineo. Mkiwasikiza wanakuambia salafia wanapinga jihadi, wanapinga jihadi hawa salafia hawa dawa yao wanapinga jihadi, hawataki jihadi hawa. Haya ni maneno yanazungumzwa na ni propaganda zinaenezwa katika miji. Kama nyinyi hazijawafikia pia ni kheri kwenu nyinyi, lakini haya maneno yako yanazungumzwa na baadhi wengine wanaandika kwenye vitabu. Lakini si kila anayesema, laisa kullu qailin yusaddaq, si kila anayesema basi usadikiwa. Albayinatu ala almudda'i, albayinatu ala almudda'i, lazima mwenye kudai alete ushahidi, hoja kwa yale anayoyadai. Kwa sababu ndio maana yule Albusiri katika Hamzia asema wadda'awa ma lam tuqimu alaiha albayinat fa ashabuha ad'iyau. Haya maneno katika Hamzia ya Albusiri ambaye ni sufi, ni maneno ambayo wanawachuoni wanayatumia kama ni hujja katika masaili ya bayanat, kwamba madai yoyote yatakapokuwa hakuegemezwa kwenye hoja, basi wale wenye kuyadai ni wazushi. Waddaawa ma lam tuqimu alaiha albayinat, madai yoyote kama ikiwa hayakusimamishiwa hoja, ni maneno ya propaganda, basi kama hayana maegemeo yoyote, basi ujue wale wenye kuyasema ni wazushi, waongo. Naye amezungumza mengi kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na anbiya wale kabla yake, kuhusu masahaba, amezungumza mengi kuhusu aima, mpaka kuhusu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yamezungumzwa mengi. Muhammad Abdul Wahhab akufurisha watu, wafuasi wake kazi yao kunywa vipara. Muhammad Abdul Wahhab adai kwamba yeye mtume. Muhammad Abdul Wahhab adai hivi, yeye anapinga madhehebu, yeye ameleta madhehebu ya tano. Muhammad Abdul Wahhab. Basi maneno mengi jamani, si ameandika vitabu, kitabu gani? Hakuna hata mmoja katika hawa wanaosema hivi anayeweza kutoa ushahidi wa maandiko Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kwenye vitabu vyake. Kwa hiyo watu wakawajua kwamba hawa ni kadhabun, waongo. Lakini kwa watu wenye kusimama katika haki wanatakikana wanapofanya nakdi, wanapokosoa jambo, basi iwe nakdi yenyewe iwe au kama ni hiwari au niqash, basi ni hayadi ilmi, iwe ni hiwari ya kunakish masail kama yalivyo, basi na kufanya propaganda. Kwa hiyo sisi ambao tunajinasibisha na manhaji ya salafi salih, Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min atba'i salafi salih. Tunasema kwamba da'wa hii imesimama katika haki na ahlul ilmi, wanawachuoni wetu ambao tunawazingatia sisi ni wanawachuoni wetu, kina al-Allama Ibn Baz, Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz rahimahullah, na Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, kina Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen, kina Sheikh Muqbil al-Wadi'i na wengineo katika talamidha wa Sheikh al-Albani na talamidha wa Sheikh Muqbil na wengineo katika ahlul ilmi katika zama hizi. Tunasema kwamba manhaji hii imesimama katika haki na wao wana mawqif ya Kiislamu iliyojengeka kwa hoja na dalili juu ya masala ya jihadi. Sasa nasoma hiki kipengele kidogo, nimeandika kwa ufupi, lakini kitahitaji maelezo. Nara anna aljihada fi sabilillahi ma imami almuslimina madin ila yaumi alqiyamati. Imami Muslim imeingia ni muqhama, barin au fajirin, wala na'uddu a'mala al-unfi من التفجير والتدمير وخطف الطائرات وقتل الأبرياء طريقة الإصلاح. Haya maneno yatahitaji maelezo. Nasema sisi tunaona kwamba jihadi katika sabilillah pamoja na imamu mtawala Muislamu, kiongozi ambaye ni Muislamu, jihadi itakuwa ni yenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama, kwa maana haitokufa jihadi tena nyuma ya imamu ambaye Muislamu aliyemwema au aliyemuovu. Muda wa kuwa ni Muislamu, basi nyuma yake sisi tutafanyaje? Tutafuata. Tutatoa maelezo vile vile nani muradi wa imamu, nini muradi wa imamu. Na sisi hatuhesabu vitendo vinavyofanywa vya nguvu, vitendo vya nguvu vinavyofanywa vya kulipua, tafjiri, yani amali atafjirat, kulipua na kuharibu na kuziteka ndege na kuwaua wasiokuwa na hatia, kwamba hiyo ndiyo njia ya kufanya islahi. Sisi hatuoni kwamba hiyo ni jihadi. Tunahitaji maelezo hapo, eh? Tunaposema kwamba jihadi ni yenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama, sisi tunasema kwamba aljihadu yanqasimu ila qismaini au aljihadu nauani. Jihadi ziko sampuli hizi mbili, jihadun talabiyun wa jihadun difaiyun. Kuna jihadi inaitwa jihadun talabiyun, hii nitaiweka pembeni kidogo. Alafu kuna jihadi inaitwa jihadun difaiyun, jihadi ya kujitetea. Nayo ni ile ambayo Waislamu katika mji wao, katika kitongoji chao, katika eneo lao wameshambuliwa na wamevamiwa na makafiri. Ghafla makafiri wamesimama na mapanga yao au na mishale yao au na bunduki zao au na vifaru vyao, wamekuja kuingia katika mji wa Waislamu, wanawaua Waislamu, watoto wa Kiislamu, wake wa Kiislamu, au wanavunja nyumba za Waislamu. Waislamu wa eneo hilo watakikana wafanye difaa, wajitetee mali zao, nafsi zao, hishma zao na ahli zao. Waman qutila duna malihi fahuwa shahidun, waman qutila duna irdihi fahuwa shahidun, waman qutila duna ahlihi fahuwa shahid. Zote hizo ataingia, kwa sababu hapa anafanya difaa, anajitetea sasa yeye. Hii pia vile vile ni sehemu katika jihadi. Kwa hiyo itakuwa ni faradhi aini kwa wale waliokuwa katika sehemu ile, itakuwa ni faradhi aini kwa wale ambao katika eneo lile. Ama kwa wengineo wasiokuwa katika eneo lile itakuwa ni faradhu kifai ikiwa wale wanahitaji msaada. Na hili itakuwa kuna ahkamu zake, wanawachuoni wameeleza masala ya idhni min alwalidaini, idhni ya imam au kiongozi wa eneo hilo. Yote haya yanahitajika, ni masala ukisoma kwenye kitabu al-Jihad na shuruhi zake utayapata. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo jihadu difai ni mamoja, mji umevamiwa au mtu amevamiwa na majambazi au amevamiwa na watu makafiri wataka kumuua, anao uwezo wa kupambana, apambane, kwa sababu hapa atakuwa anajitetea. Hii inafahamika, hii inaitwa jihadun talabi. Tutasikia Waislamu labda mahali fulani Bosnia, au mahali Chechnya au mahali, wamevamiwa na makafiri, wale wa eneo lile wana haki ya kujitetea.
Imefahamika? Na sisi tuliokuwa sehemu nyinginezo twaambiwa kwamba kwetu sisi kama kuna uwezekano wa kuwasaidia na wale wanahitaji msaada ni faradhu kifai, faradhun kifaiyun, lakini ni lazima ipatikane idhini ya wazazi na vile vile idhini kama kuna mtawala wa Kiislamu lazima aruhusu afanye, achague baadhi fulani na fulani na fulani, nendeni mkatoe msaada, kwa sababu masala ya jihad yalivyo hayako masala ya kiholela kwamba wasikia watu Iraki wapigana, wafungasha mabegi, wachukua visu vyako, wapanda ndege wenda pokelewa na nani? Na haya ndio mambo yaliyofanyika katika baadhi ya sehemu tofauti tofauti, haina haja kuyataja maeneo haya. Watu wamekwenda sasa, hawajulikani hao watu wa huku au watu wa huku. Ndio matokeo yake mtu kaingia sasa tayari ameingia Iraki, hajui enda wapi, aanza kulia kilio kweli kweli, maana hajui enda wapi, hawa hawamtaki na hawamtaki, pengine wanaweza kumuua. Na watu wengi wamekufa katika mtindo huu. Kwa hiyo si masala ya mchezo, watu wakahamasishana mitaani jihadi, si masala hayo. Kwa hiyo ni masala ya mipango. Kwa hiyo jihadi ambayo ni talabi faradhu kifai ndio kama sampuli hii. Kwa hiyo lazima idhini ya wazazi wawili iwepo, lazima idhini ya wazazi wawili iwepo, na vile vile mtawala awe na mawasiliano ya kutosha na juu ya suala hilo, na yeye achague watu awapeleke, ikiwa kwamba hiyo ni jihadu talabi, na hawa katika eneo jingine ambalo sio katika eneo lile, kwa wao itakuwa ni faradhu kifai. Na kwa hao waliko katika eneo hilo, itakapokuwa wanashambuliwa, wana moja mambo mawili: kama kuna hali ya kufanya mkataba wa amani, ikiwa wao wana uwezo wa kupigana basi wapigane, hawana uwezo wa kupigana basi watake sulhu, hawana uwezo wa kufanya sulhu, kama hawataki sulhu basi wafanye hijra eneo hilo watoke. Hataeleza vile vile kuna maratibu katika masala ya kupigana jihadi, si masala ya kusimama. Huo ndio msimamo wetu katika jihadi ambayo inaitwa difai. Yaani wewe unaruhusiwa ukivamiwa na majambazi nyumbani kwako, waweza kupambana nao, eh? Pambana nao. Huwezi kupambana nao na uweze, una mlango wako, kichochoro chako, mlango wale unaweza ukafungua, mke wako na watoto wako wakatoka, nawe ukakimbia, kimbia. Eh? Hiyo inaruhusiwa katika sheria ya Kiislamu, kwa sababu yote ni katika sehemu ya kuweza kupambana, ni akili katika vita, kwa sababu vita ni adaa. Kuna swala jingine tutakuja kulizungumza baadaye katika nukta hii insha Allah. Sehemu ya pili ya jihadi tunayosema sisi, tunaikubali sisi, ni jihadun talabi. Sasa jihadun talabi ina shuruti zake. Mimi sitoeleza kwa kirefu, isipokuwa nitawafanyia hikaya au nitawaelezea kisa fulani ambacho kilitokea baina ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na mmoja katika viongozi wa Jamaatul Jihad at-Takfir wal Hijra. Huyu bwana alikuja kwa Sheikh Albani, akawa Sheikh Al-Albani anafanya naye munakasha. Umenukuliwa munakasha ule katika kaseti ya Silsilatul Huda wan Nur. Nakumbuka mimi niko nayo ile kaseti. Yule bwana alikuja kwa Sheikh Albani na hamasa kwamba lazima watu wapigane jihadi ambayo ni ya faradhi kifai. Faradhi kifai ni kwamba Waislamu wanatoka katika miji yao, wanakwenda katika diari al-kufri, wanawashambulia makafiri, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipeleka vikosi vya vita, imma ni saraya au ghazawat. Saraya tunajua kwamba ni saraya ni vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhudhuria kwenye vita hivyo, bali alikuwa akituma maamiri jeshi wakiongoza vikosi vile. Na katika uhai wake vilipiganwa vita 47 vya mtindo huo, ambayo ni saraya. Saraya zilikuwa 47 ukianzia Dhul Ushaira na nyinginezo. Na ghazawati ni vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ametoka kwenda kupigana, na hivi vilikuwa ni vita 27 katika uhai wake, kuanzia Badri al-Kubra mpaka mwisho wake. Jumla katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vilipigana vita 70 na ngapi? Vita 74. Sarayat wa ghazawat, yani vikosi vilivyotoka kwa ajili ya vita, hata kama watu wakupigana, lakini 74. Kwa hiyo amir au imamu almuslimin, khalifa, yeye anafunga bendera ile, anampa amiri jeshi, twendeni kwenye jihadi. Sasa huyu bwana alipokuja kwa Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, akawa anataka kwamba watu watangaze jihadi ya faradhu kifaya, faradhu aini, kwamba Waislamu watoke waende katika miji ya makafiri. Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala akamuuliza swali, akamwambia, je, ibada hii ya jihadi haina shuruti na nguzo kama ibada nyingine? Unajua swala ina shuruti zake, ina nguzo zake.
Twajua saumu ina shuruti zake na nguzo zake, haji ina shuruti zake na nguzo zake, na nyinginezo katika ibada zina shuruti na nguzo. Je, ibada hii ya jihadi ambayo wewe ndiye amiri unailingania, simkumbuki yule bwana jina lake tu Mahmud Abdul Halim, eh? Tayib, na haina shuruti zozote. Anasema sharti za ibada ikhlas. Kama ikhlas ni sharti katika ibada zote, lakini sitazungumza hii ibada akhas ambayo ni ya jihadi. Wewe si imamu na ndiye amiri unaita kwenye jihadi, tuambie sharti za jihadi ni zipi? Jamani, watu wengi bila shaka katika sisi tunazungumza sana swala la jihadi, na sisi ni tulabu ilm. Hebu tuzitaje zile sharti za jihadi. Kila sharti na dalili. Ziko ngapi shuruti za jihadi jamani? Au watu kutoka tuna mapanga yao na masururu kwenda kupigana? Sasa katika aibu vile vile talibu ilmi kuzungumza masala akiwa hajayafanyia bahthi ya kutosha ni aibu. Lazima ujue shuruti, ujue arkani, kama kitu kina arkani na shuruti, mubtilat, lazima usijue vitu kama hivi. Yaani ulitasawari lile jambo kwa ukamili, alafu ulizungumze ukiwa una hoja na dalili. Lakini kuzungumza bila hoja na dalili ni dhambi. Ni dhambi katika dini. Katika mambo mengine unaweza kusema, lakini sio jambo la dini. Lazima uwe na hoja na dalili na maegemeo kwa yale ambayo unayasema. Lakini mimi ambalo linanisikitisha ni kwamba watu wengi, makhatibu wengi mkiwasikia na wahadhiri wengi wanasimama wakalizungumza swala la jihad, lakini hawajui shuruti zake wala hawajui aksamu zake, kwamba kuna nauani, wengine hawafahamu hivi kwamba kuna jihadu talabi, kuna jihadu difai, ni ipi talabi na ipi difai. Na pia vile vile kuna kitu chaitwa harbu fitna, pia hawajui kwamba kuna harbu inaitwa harbu fitna, vita vya fitna ambavyo Muislamu atakikana atulie nyumbani kwake, asitoke kwenye vita hivyo. Nao ni vita vinaopigana baina ya Waislamu wa pande mbili, hawa Waislamu na hawa Waislamu. Pia hilo watu wengi hawalijui, wanachanganya mahali pamoja, zote zinakuwa ni jihadi na ni faradhu aini bila ya shuruti wala quyud. Sasa huu ni mushkil, ni mushkil. Tayib, kwa sababu akipatikana watu wa sampuli kama hii, umma itakuwa ni mudammara, umma wa Kiislamu utavunjiliwa mbali. Kwa sababu gani? Watu wanazungumza bila ilmu, na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika A'raf anasema qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizqi qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Alafu hapana, aya inafuatia qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal-ithma wal-baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika mambo aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, akayataja yale mambo ya haramu, mwisho akasema, akataja shirki, kisha akataja masala ya mtu kusema, kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo hamlijui, ni madhambi makubwa sana. Tayib. Sasa katika shuruti yule bwana akawa anababaika, akamwambia sasa wewe ndio kichwa cha watu wenye kulingania jihadi, alafu ujue shuruti za jihadi? Akamwambia mimi nitakutajia sharti moja kwa kukusaidia wewe. Sharti moja katika hizo ni lazima katika jihadi. Je, anasharitishwa amiri? Asharitishwi? Yani kwa maana ya khalifa anasharitishwa au asharitishwi? Yule bwana akasema taban, amiri lazima awepo katika jihadi, kwa sababu jihadi ya Uislamu haiendi fawdawi, na kweli jihadi lazima iwe ni munadham, imepangiliwa. Taibu, kama ikiwa jihadi ina amiri ambaye ndiye khalifa wa Uislamu mwenye bai'a, tunakuulizeni sasa, je, amiri atatafutwa kabla ya jihadi au baada ya jihadi? Swali hilo akaanza kuzunguka, taban taalam qad akaleta qad pale nyingi, akamwambia khalina ma hadha qad, tuachie, hacha jawabu siasi, leta jawabu ilmi. Lakini Sheikh Albani rahimahullah ta'ala utiya jadalan, ni mtu ambaye masha Allah yujadilu masail wa yunaqishu almasail alilmiya, hata kama katika masail mathalan anaweza kuteleza, lakini kuyajibu masail anayotoa yeye ni kazi ngumu sana. Hatusemi kwamba ni maasum, yeye ni alim min ulamai almuslimin, lakini anapoyanakish masail si rahisi kwa mtu Mwanafunzi hivi kuweza kuyanakisi masaili yale. Ana upeo huu Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Na haya maneno nimemsikia Sheikh Muqbil akisema, wallahi Sheikh Al-Albani utia jadala, anaweza kuyajadili masaili na si kila mmoja mwenye kufanya. Kwa hiyo yule bwana akawa anababaika anababaika, akamwambia taban, kwa hiyo kama jihadi ni lazima iwepo amiri, bila shaka itakuwa amiri atafutwe kabla ya jihadi. Wan amirukum, iko wapi amiri wenu ambaye sasa Waislamu kalima yao imeshikwa juu ya huyo? Wa aina masna'u al-amir, amiri anatengenezwa wapi? Hakuna taratibu za kumtengeneza amiri, watu watafuta mtaani tu, basi wewe kwa amiri basi. Au kuna taratibu za kumtengeneza amiri? Amiri hana sifa. Ndio maana ukisoma katika vitabu vya fiqh, ukimsoma Iklili al-Karama cha Sheikh Siddiq Hassan Khani, ametaja pale wasifu au sifa za imam, sifa za khalifa. Na hivi vitabu vya fiqh karibu vyote, kama As-Sailu al-Jarrar cha Imamu Shaukani na vinginevyo, wanataja sifa ya imamu au khalifa atakana awe nazo. Sasa sifa hizi zapatikana wapi? Kwenye kiwanda gani? India au China? Au zatengenezwa wapi? Amerika au Europe? Ndio waambie hapo ni lazima yatahatam manhaju tasfiyati wa tarbiya, lazima ipatikane manhaji ya tasfia iwepo, tuwatengeneze watu wenye sifa za kuwa maumara na makhalifa, wenye kubeba aqida sahihi, wenye kubeba mielekeo sahihi, wenye kujua masaili ya kiilmu, ambao wataongoza watu kwa ilmu na basira. Na bila shaka jambo hili litakana Waislamu wote waelekeze juhudi zao kwenye hilo, kwa sababu ni jambo zito. Kwa hiyo suala imara, munakasha ukaenda hivyo ikawa imegonga katika swala ya uamiri. Na hapo hapo tukumbuke kwamba katika manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa haifai rais wa hizbi au chama fulani au jumuiya fulani au taasisi fulani kuweka maumara mutaaddida, atakana amiri awe huyu mmoja. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wasia wake alipokuwa amuhusia nani? Amuhusia nani jamani? Hadithi ya Hudhaifa bin al-Yamani amwambia kwamba ilzam jama'ata almuslimina wa imamahum, wewe lazimiana na jamaa ya Waislamu na imamu wao. Kama yupo imamu wa Waislamu lazimiana na usitoke nje ya taa. Hudhaifa bin al-Yamani akauliza swali ambalo leo sisi linatusaidia jawabu lake. Akamwambia, je, kama ikiwa Waislamu hawana imamu, hawana jamaa, hawana umoja, wala hawana imamu, hawana kiongozi, inaonyesha kwamba marhala hiyo inaweza ikafikia kwamba Waislamu hawana umoja wala hawana khalifa. Inawezekana, si jambo ambalo mustahil wala sio mustabad. Waislamu wakaishi akawa hawana khalifa wala Waislamu hawako kitu kimoja, inawezekana swala hilo. Kwa hiyo akamuuliza, ikiwa Waislamu hawana imamu, hawana jamaa, tufanyeje ya Rasulullah? Ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijibu nini? Akasema fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jitenge na mapote yote yote, achana nao, usiingie kwamba mimi niko chini ya amiri fulani, usiingie chini ya taa ya amiri yoyote, ya mapote pote jiepushe nayo. Hiyo ndio jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni lazima awepo amiri, na kama hakuna amiri, taratibu za kutafutwa amiri ziwepo, na taratibu zenyewe, hakuna kiwanda cha kufyatua maumara wala makhalifa, hakuna kiwanda hicho Amerika wala Uingereza wala China. Kiwanda hicho ni harakati au durusi au masomo au sehemu maakili za ilmu, sehemu zinazosomeshwa ilmu, watu wakasoma ilmu, ndipo ambapo wanaandaliwa watu kusafisha na kuwalea. Kwa hiyo suala katika shuruti za jihadi vile vile ni imara, na sharti nyingine ni takafu alquwa, ni ulingano wa nguvu baina ya makufari na Waislamu, yaani katika adadi na udda, katika idadi na vile vile katika maandalizi. Na ndio maana tukaambiwa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Sharti hizi zikikosekana hakuna jihadi, inaitwa jihadu talabi. Mtu asije akatafuta sasa hivi kwamba sasa mbona tupigane jihadi, sharti hazijafika. Kama sasa hivi unataka kuswalia dhuhuri, kuna swala ya dhuhuri sasa hivi? Mpaka wakati ufike, kwa sababu kila kitu kina shuruti zake. Maandalizi lazima yawepo ya kutosha. Miongoni mwa maandalizi hayo ni maandalizi ya imani. Nitagusia kabla sijaendelea pointi ya pili inayofuatia, Vile vile harbu ya fitna lazima watu waijue. Ukishaona kuna makundi mawili, hawa Waislamu na hawa Waislamu wapigana, tafuta mahali uende ukakae, omba Mungu au fanya juhudi za kufanya islahi, kusuluhisha baina yao. Kama vita vinavyopigana Somalia ni harbu fitna baina taifataini almuslimataini, makundi mawili ya Waislamu yanapigana, kwa sababu katika ripoti zinazokuja ni kwamba hawa wakishasimamishwa vita vikishasimama, hawa wasema waadhini na hawa waadhini, wakimia swala huku na kule wakimia swala. Wa in taifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Hiyo ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Hujurat, sikumbuki aya ngapi, aya 8 bila shaka itakuwa aya 8, kwa sababu aya 6 ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, alafu inafuatia wa'lamu anna fikum rasulallah, alafu inafuatia aya hiyo aya 8 takriban, aya 9. Tayib, aya 9 mtaangalia katika msahafu wenyewe. Tayib. Kwa hiyo harbu alfitna muislamu atakana kuingia katika vita hivi, na ndio maana katika vita vya Siffin baina ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu au radhiyallahu anhum, Ali wa Muawiya wa abuhu, yani abu Muawiya, Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhum, walipopigana masahaba wengi wengi walikaa pembeni, kina Abu Huraira, kina Ibn Umar, walishiriki katika vita vile masahaba 30 tu, kina Ammar bin Yasir na wengineo katika kina Abu Musa, kina Ibn Abbas, lakini wengi katika masahaba walitafuta mahali wakaenda wakakaa, wakasema hivi ni vita vya fitna, pamoja na kwamba haki ya wazi inaonekana kwamba Ali bin Abi Talib yuko kwenye haki, na haya sema si mahala pake hapa. Kwa hiyo harbu ya fitna watu watakikana wafunge midomo yao na wafanye juhudi za kusuluhisha baina almuslimin. Hii ilikuwa nataka kugusia tu, lakini sio mahala pake. Kwa hiyo twasema tena usulubu au njia zinazotumika sasa za tafjiri. Mtu anaishi labda kama ni Uingereza au anaishi Ufaransa au anaishi Amerika au anaishi Rusia, yani Russia, au anaishi katika nchi nyingine zozote ambazo si za Kiislamu, nchi za kikafiri au katika nchi za Kiislamu, kutumia njia za umfu, njia za nguvu za kutega mabomu. Mathalan, mtu akatega mabomu kwenye treni, akatega bomu katika gari, akatega bomu katika nyumba, katika ubalozi. Sisi tunasema huu si katika Uislamu, wala Uislamu hujafundisha hivyo. Uislamu haujafundisha hivyo kwamba ushatega bomu lalipuka, wanakufa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, makafiri waliokuwa na hatia na wasiokuwa na hatia. Si katika taratibu za Kiislamu. Mtu anaweza akatoa hoja kwamba wao wanatuua sisi huku katika miji yetu na sisi tuwakomeshe. Si katika utaratibu wa Kiislamu. Sisi hatuendi kama wanavyokwenda wao, sisi tunakwenda kwa minhaji nubuwa, kwa njia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo njia za tafjirati si katika njia sahihi, wala si katika njia za islahi. Na ndio maana utaona kwamba njia hizi tangu zimeanza kutumika mpaka hii leo hakuna natija yoyote ya sawasawa inayowafikia Waislamu ya kheri. Ni shari tupu kwa Waislamu inayopatikana. Na masaili yoyote, mambo yoyote, jambo lolote, munkari wowote unapokuwa unauondosha, ikiwa kwamba kheri na shari katika kuondosha munkari huo itakuwa sawa sawa, waambiwa usiondoshe munkari huo. Sikwambii itakapokuwa kwenye kuondosha munkari huo kutazidi munkari zaidi. Si mwaelewa jamani? Katika tafsiri ya hadithi hii ukirejea katika Jami'ul Ulumi wal Hikam ya Ibn Rajab al-Hanbali kwamba asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Katika tafsiri hii biyadihi, maelezo yake na masaili ya ulawiyat katika masala ya kuondosha munkari, yale mambo muhimu ya kutangulizwa katika kuondosha munkari, utaambiwa kwamba iwapo munkari huo utakaouondosha utazalisha munkari mkubwa zaidi, basi uambiwe uache, usiondoshe munkari huo, uache kama ulivyo. Mfano wewe jirani yako kuna baa hapo, ukaona kwamba njia nyepesi ni kuilipua baa ile. Kwa nini tunakunywa pombe hapa? Sasa umeshalipua baa ile, je, wewe utasalimika? Waislamu wa eneo hilo watasalimika vipi? Mali zenu, heshima zenu na ardhi zenu vipi zitasalimika?
Na je, mafsada yatakayopatikana hapa, uharibifu utakaopatikana baada ya hapo utakuwa ni mdogo au ni mkubwa? Alafu vile vile ujue ni nani aambiwa aondoshe munkari kwa mkono. Hii fiqhi katika dini imekosekana kwa watu, kwamba ni nani mwenye haki ya kuondosha munkari kwa mkono. Wamuona mtu avuta sigara barabarani, waona kwamba sigara ni haramu, piga kibao mtama, kwa avuta sigara. Jamani, huo ndio Uislamu? Sio Uislamu, sio taratibu za Uislamu. Uislamu una maratibu zake. Kwa hiyo hata wale ambao ni nani sasa ataondosha munkari kwa mkono, sheria ishapanga pia vile vile, lakini watu ni wavivu wa kusoma. Kwa hiyo munkari hauondoshwi namna hiyo. Kwa hiyo njia za nguvu za watu kuhujumu kwa kulipua sehemu, vituo tofauti tofauti, si katika njia za nini, za Kiislamu, wala si katika manhaji ya salafu salih. Na ndio maana wanawachuoni wakawa wanayapinga haya, na kuna pamphlet ambazo zipo, mmoja katika ina pamphlet Silsilatu Difaa ani Sunna, hii ya 12, bayanu hayat kibari lulamai haula khuturati at-tasarru'i fi at-takfiri wal-qiyam bit-tafjiri wama yanshau anha min safki ad-dima'i wa taqribi lilmanshaat. Hii ni hayatu kibari ulama ambaye rais wake ni Sheikh Abdul Aziz bin Baz, wametoa fatwa hii kwamba jambo hili ni jambo la haramu, na hiyo ndio manhaji ya salaf. Kwa hiyo manhaji ya salaf iko mbali kabisa na masala ya tafjirat. Nukta nyingine vile vile watu kuua na vile vile watu kujifunga mabomu na wakajitoa muhanga, jambo hili pia haliko katika manhaji ya salaf. Lakini nitawabakishia nyinyi shubha ili mjeziuliza tuzijibu. Sitaki kuleta shubha kwenu. Mtu anaweza kuleta shubha, kuna hadithi fulani mbona hivi, nitakuja kuijibu. Zote zimejibiwa na wanawachuoni. Alimaha man alim wa jahilaha man jahil. Kwa hiyo hakuna hoja wala upenyo wa mtu kujilipua akajiingiza katikati ya watu kama Mayahudi au ni Manasara au ni washirikina au watalii, vyovyote itakavyokuwa, jambo hilo halipo katika dini na mtu akajiua nafsi yake. Kwa hiyo si katika manhaji ya salafu salih. Sasa tulipokuwa na nukta nyingine vile vile watu wakateka ndege, ndege zikatekwa, marubani wakawekwa chini ya ulinzi, twende katoa mahali fulani, basi mbalaa tu. Kuna wasafiri humo maskini wanakwenda kutafuta biashara zao, kuna wengine ni wagonjwa wanakwenda kutibiwa, kuna wengine ni wanafunzi wanakwenda kusoma, kuna kila mmoja na haja yake, lakini wanaitiwa katika zaazaa ambayo wao hawahusiki nalo, kwa sababu ya amali za baadhi ya watu ambao hawana fikhi katika dini. Sisi tunasema kwamba tuko mbali na manhaji hiyo, tuko mbali kabisa, wala tuikubali. Tunasema si manhaji ya Uislamu, bali ni tashwihi Islam, kuupa sura potofu Uislamu. Tayib. Sasa tulipokuwa tunayapinga haya, tunasema kwamba haya si katika Uislamu, hayana dalili. Wenzetu wakatutuhumu kwamba hawa hawataki jihadi, wanapinga jihadi, wao wataka watu wakae wasome tauhidi tu, tauhidi dada, tauhidi tu, Waislamu wafa huko tauhidi, ni wafunga vitabu vya tauhidi, wenzenu wafa huko. Ikawa tunaitwa shubha kama hizi, nyinyi wasoma tauhidi tu, wenzenu wafa. Lakini hizi ni fikra potofu, zitakuwa na wakati wake, tutakuja kuzijibu insha Allah. Tayib, kwa hiyo huo ndio msimamo wetu kuhusiana na masala ya jihad. Tunasema jihadi itaendelea mpaka kiyama, lakini kwa shuruti zake na taratibu zake. Na vile vile hatukubaliani na vitendo vinavyofanywa na makafiri dhidi yetu, na tunaamini kwamba nguvu waliokuwa na makafiri na kutunyanyasa sisi ni kwa sababu yetu sisi wenyewe. Madhambi ni yetu sisi kabla ya wao, yani itakana sisi tunyoshene vidole kwanza kabla ya wao. Sisi ndio tumewapa nguvu wale kwa sababu ya mambo fulani tuliyoyakosa. Huo ndio msimamo tuliokuwa nao. Kwa hiyo na hivyo ndivyo hadithi za Mtume zinavyoishiria na aya za Qur'ani zinavyoishiria. Jambo jingine linalofuatia, muamalatuna ma ahli albid'i wal ahwa'i. Muamala wetu vipi tunaamiliana na watu wa bid'a na watu wenye kufuata matamanio. Mtu hayuko katika msimamo sawa sawa wa ahli sunna wal jamaa, mtu wa bid'a, mtu mwenye kufuata bid'a, nini vipi tunaamiliana naye mtu huyo? Muamalatuna, vipi tuamiliana naye? Nara anna kulla bid'atin fi ad-din dalala wal mubtadi'atu dhullalun afsadu al-ibadata wal-ibada wal-bilada al-ibadata kwa taa wal-ibada wal-bilada fasharruhum 'azimun wa natabarra'u minhum au natabarra'u ila Allah minhum sawa sawa azza wa jalla ونتقرب إلى الله ببغضهم sawa sawa ونتقرب إلى الله ببغضهم ومناوأتهم ومعاداتهم، خلاف الحزبيين فإنهم يوقرون الأهل البدع ويطرونهم بألقاب ليسوا أهلا لها كالإمام والمجدد والشهيد وداعية الإسلام والمفكر. وفي الوقت نفسه يطعنون في العلماء السلفيين القائمين على الحق الذابين عن المنهج السلفي، ويجب التحذير منهم وبيان فساد مذهبهم وعقوبة كل من دافع عنهم. يقول Shaykh الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ويجب عقوبة كل من انتسب إليهم أو ذب عنهم أو أثنى عليهم أو عظم كتبهم أو عرف بمساعدتهم ومعاونتهم أو كره الكلام فيهم أو أخذ يعتذر لهم، وأمثال هذه المعاذير التي لا يقولها إلا جاهل أو منافق، بل تجب عقوبة كل من عرف حالهم ولم يعاون على القيام عليهم، فإن القيام على هؤلاء من أعظم الواجبات، لأنهم أفسدوا العقول والأديان على خلق من المشايخ والعلماء والملوك والأمراء، وهم يسعون في الأرض فسادا ويصدون عن سبيل الله، فضررهم في الدين أعظم من ضرر من يفسد على المسلمين دنياهم. مجموع الفتاوى الجزء الثاني صفحة 132. Tunasema kwamba muamala wetu sisi na watu wa bid'a, sisi tunaona kwamba kila bid'a katika dini ni upotofu. Hapa sitaki kwenda mbio wala sitaki kurefusha. Tunasema kwamba kila bid'a katika dini ni upotofu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema fa inna kulla bid'atin dalalatun wa kulla dalalatin fi nnari wa kulla dalalatin fi nnari wa kulla dalalatin fi nnari. Haya kullu tatu, kila bid'a ni upotovu na kila upotevu utakuwa ni dalala, na kila lenye kuzuliwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a, lenye kuzuliwa ni bid'a, na kila bid'a ni potofu, ni upotovu, na kila upotovu ni motoni. Na tunasema sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa inna kulla bid'atin dalala. Tunaposema bid'a tukusudia bid'a kwa maana ya uzushi, mambo yaliyozuliwa katika dini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha mambo hayo, au jambo limefundishwa lakini utaratibu huo haukufundishwa na Mtume, mtu akaweka utaratibu wake katika ibada fulani, akaiwekea mtindo au akaiwekea idadi au akaiwekea wakati maalum. Jambo hilo akifanya namna hiyo atakuwa ameleta bid'a katika dini, ndani ya dini ama katika mambo ya kidunia na mambo mengineyo. Sheria ya Kiislamu imetoa ruhusa kwa watu wafanye vile wanavyoona sawasawa, muda wako hawapingani na sheria wala hawapingani na masalihi ya watu. Tayib, kwa hiyo tunaitakidi kwamba kila bid'a katika dini ni uzushi, na kullu iliyokuja hapa ni kullun kulliyatun, ni kullu yenye kuenea kila kitu katika jinsi yake, yani ni mustaghriqatun li jamii ma usnida ilayhi, ni kila kitu kilichotegemezwa kwake, basi itakuwa ni kitaingia katika bid'a. Na hiyo ndiyo asli. Asli ya kullu ni kuenea kila kitu, kama vile Allah anavyosema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu nafsin dha'iqatul maut. Zote hizo ni dalili zinazoonyesha kwamba kullu asili yake ni kuenea, na hapa kullu imeenea. Sasa baadhi ya watu watakuwabaisha Waislamu wakiwaambia sio kweli, si kwamba kila bid'a ni dhalala, bali kuna bid'a nyingine ni nzuri, ni bid'a hasana, kwa sababu kullu. Kwani kullu hii ni kullu gani? Mpaka wale hata wasiojua mambo ya kullu pia kuta mtu asimama ifanye kullu gani hii? Haya, kwani wewe unajua kullu gani? Kullu juzia au kullu kullia? Kwani kullu juzia ni ipi na kullia ni ipi? Hajui. Manake kule Musa ne atakutajia mambo ya Khidri, yakhudhu kulla safinatin ghasba wa kana waraahum malikun yakhudhu kulla safinatin ghasba. Tutamchambulia, tutamuelezea kwamba kullu ilikuja hapa imekuja kwenye asli, kwamba kila kitu kilichoingiliwa na kullu kinakuwa kimeenewa na kitu hicho.
Hukumu yake inakuwa imeingia katika hiyo kullu, kwa sababu kullu kullia, na hii ndio asili kwamba kullu hii ni yenye kuenea. Tayib, mara nyingine inakuja haienei, hiyo ni mara nyingine, lakini lazima ipatikane karina, dalili, kwa sababu la yusaru ila ghairi al-asli illa bidalil. Wal aslu la yahtaju ila dalil, asili haihitaji dalili. Na sisi hatuwezi kutoka kwenye asili kwenda isiyokuwa asili mpaka tuwe na dalili, mpaka uwe na dalili ya kutoa hapa kupeleka sehemu nyingine. Fahamu? Kwa hiyo hapa hakuna dalili yoyote, bali kuna karina ambayo ni kawia, dalili yenye nguvu kuonyesha kullu hii imeenea. Tutazihesabu maana yake hizi kullu, alafu tutaziona hukumu yake. Kule imekuja kuna karina ambayo ni karina halia inaonyesha kwamba kullu haikuenea. Wewe ukitupa aya ile kwamba mbona huko haikuenea, sitakupa kullu man alaiha fan. Imeenea haikuenea? Asili yake ni kuenea au kutokuenea? Asili ni kutokuenea. Na ndio maana katika siyaghu za istighraq, katika masala ya usuli, katika siyaghu za umum, utakuta kwamba kullu ni mojawapo. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Kullu shay, tuambie kitu gani hakipo? Kwa hiyo kuna aya nyingi zinazoonyesha hilo. Kwa hiyo mtu asitaki kubabaishwa, asitaki kubabaisha watu kwamba kullu hapa, kullu gani, kullu hii imeenea. Na ushahidi wa kuenea zihisabu, tuanze. Wa iyyakum wa muhdathati al-umuri fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Kulla muhdathatin bid'ah, sema kwa sababu kila chenye kuzuliwa ni bid'ah. Kule ya kulu ya kwanza hii, kwamba kile kitakachozuliwa katika dini ni bid'ah. Tumekubaliana. Wenzetu wasema tukubali. Sio kile kilichozuliwa ni bid'ah. Tunasema tena wa kulla bid'atin dalala, kila bid'a ni upotovu. Wenzetu wasema hapana, sio kila bid'a ni upotovu. Sisi tunaendelea tunasema kila bid'a ni upotovu. Kisha tunasema hivi wa kulla dalalatin fi nari, tuambie kila upotovu unakwenda motoni. Je, wenzetu msemaje? Watasema hapana, au watasema ndio, kwamba kila upotovu ni motoni. Lazima wakubali kwamba kila upotovu utakwenda motoni, hakuna upotovu wa peponi. Sasa nkulu hii na ile ni vipi? Kwa lazima zihesabiwe kullu, alafu tupate jawabu. Basi kama hivi masaili ya kielimu watu wasiende katika njia ya kubabaishana. Kwa hiyo tunasema la yusaru ila ghairi dalili, ila ghairi al-asl illa bidalil. Kwa hiyo tunasema kila bid'a katika dini ni dhalala, na watu wa bid'a ni dhulalu, ni wapotovu. Kwa sababu gani? Afsadu al-ibada, wameharibu ibada, wal ibad, na wameharibu waja vile vile, wal bilad, na wameharibu miji kwa sababu ya bid'a zao. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba wao ni watu wao, fasharruhum adhim, shari yao ni kubwa. Wanatabarra'u ila Allahi minhum, ndio sawa sawa hivyo, niandikeni hivyo minhum mbele. Wanatabarra'u ila Allahi azza wa jalla minhum, tunatabarra, tunajitenga mbali na wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanataqarrabu ila Allahi bibughdihim, na tunajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwachukia wao. Tunawachukia sisi mpaka warudi katika mstari wa haki. Hatujawakufurisha, hatujawatia katika kufuru, kwa sababu bid'a ni bid'atani, bid'atun mukaffiratun wa bid'atun mufassiqa. Kuna bid'a ambazo ni zenye kumtia mtu kwenye ukafiri na kuna bid'a ambazo zinamuingiza mtu katika ufasiki. Hizi bid'a katika amali na baadhi ya bid'a katika itikadi ni mufassiqa, na kuna bid'a ambazo zinamtia mtu kwenye ukafiri kama bid'a ya Jahmia, wafuasi wa Jahmi bin Safwan. Wanawachuoni wamewakufurisha Jahmia kwa sababu ya kufuru waliokuwa nayo, mpaka wakafikia kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la dakhila al-alam wala kharija wala tahta wala fawqa la yamin wala shimal, yani adha'u rabbahum. Katika kukanusha kwao, kukanusha kwa Mwenyezi Mungu haiko ndani ya dunia wala nje ya dunia, wala haiko kulia wala haiko kushoto, haiko juu wala haiko ndani, yani hakuna Mungu, ndo maana yake. Eti wanamkanushia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini adha'u rabbahum. Kwa hiyo hawa wanawachuoni kafaruhum, wamewakufurisha Jahmia. Na vile vile ghulatu rafidha, wanawachuoni wamewakufurisha ghulatu rafidha, waliopituka mipaka katika rafidha, wanaosema mpaka kufikia kwamba Ali ni Mungu na wakampa Ali sifa za Mungu, yani Sabaia na wengineo. Na vile vile Qaramita katika Batinia, wanawachuoni wamewakufurisha katika Mashia Ismailia Ubaidia al-Qaramita. Vile vile wanawachuoni wamewakufurisha Sufia malahida sufia kama kina Hallaj, kina Al-Farabi na kina Ibn Sab'in, kina Ibn Al-Farid na wengineo kama kina Ibn Sina na wengineo. Wanawachuoni wamewakufurisha kwa sababu ya maqalatihim al-kufriya, wa maneno yao ya ukafiri. Al-Farabi ambaye ni Abu Nasr Al-Farabi, shekhe wake Ibn Sina. Imam Ibn Kathir katika Bidayah wa Nihaya asema fa in lam yatub fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Na wengineo katika ghulatu sufia na wengine katika falasifa almashaina wa ghairihim. Kwa hiyo hawa wamekufurishwa kwa sababu ya bid'a zao walizokuwa nazo, kwa sababu bid'a ni mukaffira. Ama bid'a nyinginezo ambazo hazijafikia hadi hiyo kiwango hicho, tunasema kwamba watu wake katika khatarin adhim, watakana waelimishwe. Na hawa katika bid'a zao wanagawanywa. Addai ila bid'ati, kuna watu wenye kulingania kwenye bid'a, hawa bila shaka hata hadithi zao hazichukuliwi wala karama. Fala yu'khadhu anhum hadithuhum wala karama. Wale ama almubtadi addai ila bid'atihi, mwenye mtu wa bid'a mwenye kulingania kwenye bid'a yake. Ama wengineo kila mmoja atapewa daraja yake, jahili atapewa daraja yake, na alimu ambaye la yad'u ila bid'ati atapewa daraja yake, na wengineo. Kwa sababu anapofanya mtu mwenye kulingania kwenye bid'a kosa fulani na mtu ambaye halinganii kwenye bid'a lakini yuko nayo, pia wana tofauti katika tauba zao na muamala wao. Tunafahamiana? Pamoja kwa bid'a ni hiyo hiyo moja. Hata katika ukafiri, kafiri mwenye kupiga vita Uislamu akalingania kwenye kufuru yake, na kafiri ambaye hana tabu hiyo, yani mwenye kafiri tukazaliwa kafiri, katika hukumu ya Kiislamu pia vile vile ziko tofauti, pamoja kwamba zote ni kufuru. Bila shaka hili liko wazi. Kwa hiyo tunasema kwamba mubtadia wote ni dhullal, na sisi tunajikurubisha kwa Allah katika kuwachukia wao na kuwatenga wao na kuwafanyia uadui, kinyume na watu ambao ni mahizbi. Tutakuja kuona kwa mbele nini maana ya hizbi. Hii hizbia maana yake nini? Tutakuja kuona mbele. Hawa watu mahizbi, fa innahum yuwaqiruna ahla albid'i, wao wanawaheshimu watu wa bid'a sana. Tena wayaturunahum, na wanawasifia bialqabin laisu ahlan laha, kwa kuwapa majina na lakabu ambazo wao hawastahiki. Utasikia al-imam fulani bin fulani, al-mujaddid fulani bin fulani, al-shahidu fulani bin fulani, wadaiyatu lislami, almufakkiru lislami. Mtasikia maneno kama haya, tawqir. Ukiangalia kitu lenyewe sufi, wallahi vile ukimwangalia mtu mwenyewe, ukiangalia ile akida yake, ukiifuatilia mwanzo mpaka mwisho, utamkuta ni sufi. Katika watu waliitwa al-imam al-mujaddid al-shahid al-mujaddid, mmoja katika hao ni Hasan al-Banna. Utakuta vitabu vyake, qala al-imam ash-shahid, qala al-imam ash-shahid. Lakini wenye kufanya hivi ni hizbiyun harakiyun, ndio watukuza wanawachuoni hawa. Tutakuja kumsoma, kuna ukurasa mkiangalia huko ndani, ukurasa maalum Hasan al-Banna, ma lahu wa ma alayhi. Tayib, vile vile Sayyid Qutb utakuta ash-shahidu Sayyid Qutb, na tutakuja kuona pia vile vile kwamba haifai ndani ya Bukhari. Imam Bukhari ameweka babun la yuqalu fulanun shahid, lakini leo watu wanaitana ashahidu fulani. Lakini hizi ni tabia za wanaharakati mahizbi, ima mahizbi wenye kujinasibisha na utablighi au na sunna au na kitu kingine au ikhwani. Mahizbi wa sampuli zote ndio kawaida yao. Tutakuja kuona, nitakuja kunukulu vile vile. Kuna gazeti moja nimenukulu, nimetaja humo ndani na tarehe na idadi na safa na kila kitu. Gazeti hilo mimi niko nalo la Al-Muntada Al-Islam, laitwa Al-Bayan, na linaleta kwa wale watu wake, linagaiwa kila mwezi, majalla shaharia. Utakuta pale Al-Mujaddidun Al-Muasirun, wenye kufanya tajdidi katika watu wa zama hizi, akatajwa Hasan al-Banna, Sayyid Qutb. Tayib, haya wasifieni viongozi wenu, hamna neno. Lakini baya zaidi ambayo ni dahia al-kubra, wanasema wa fi alwaqti nafsihi, na wakati huo huo yat'anuna fi ulamai salafiyin, wanawatukana wanawachuoni wa salaf. Sasa yani huku wale watu wa bid'a wanawapamba na kuwapa majina mazuri kabisa, al-imam, al-shahid, al-mujaddid, hakadha, mufakkiru al-islam, daiyatu al-islam. Akija kwa imam au kwa sheikh min au alim min ulamai salafiyin, min ulamai ahli sunna, tasma maqalahum, utasikia maneno yao wanayozungumza, utasikia kwamba mudahin, ulama sulta, Ulamau lhaidhi wannifas, ulamau baghlat sultan, ulama kadha la yaarifuna alwaqi, mudghatun, na maneno mengi ambayo ni ya kejeli wanapewa wanawachuoni wa kisalafi. Hili suala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, hapa nikanukulu kauli ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah asema yajibu wa yajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhim, inapasa kumwadhibu kila mwenye kujinasibisha nao, au dhabba anhum, au mwenye kuwatetea, au athna alaihim, au akiwasifia. Ukimsifia mwanachuoni wa bid'a atakana wewe uadhibiwe kwa maneno ya Ibn Taymiyyah. Au adhama kutubahum, au akiadhimisha vitabu vyao. Kitabu hiki si mchezo bwana, hakuna kama mtu kaandika kama huyu. Mtaona kuna baadhi ya maduwatu wenyewe wanasema hakuna, la a'lamu ahadan fi al-'asr al-hadith au fi hadha al-'asr kataba fi al-uluhiyya au fi la ilaha illa Allah au fi tauhid al-hakimiyya mithla Sayyid Qutb. Kuna watu wamefikia kusema hivyo. Kwa hiyo tutaja kuona nasema au adhama kutubahum, au akaadhimisha vitabu vyao, au urifa bimusaadatihim wa muawanatihim, au akatambulikana kwamba anawasaidia wao, au kariha alkalama fihim, au akawa anachukia pia. Kwa nini mpaka mseme Sayyid Qutb? Ukichukia pia atakana wewe uadhibiwe. Au kariha alkalama fihim, au akhadha ya'tadhiru lahum, au akaanza kuwapa udhuru, wajua zama zile mambo hivi, wajua yule, lakini mtu kajitahidi gereza, kanyongwa, mambo kama haya. Mtu ni udhuru nyingi. Mtu wa sampuli hiyo Ibn Taymiyyah anasema pia yafaa kumwadhibu. Akaendelea kusema mpaka kusema wa amthalu hadhihi almaadhiri allati la yaquluha illa jahilun au munafiq, na mfano wa nyudhuru hizi ambazo hazisemi isipokuwa mtu jahili au mnafiki. Lakini tuwajalie kwamba wao ni majuhali tu, tusiwatie katika unafiki, lakini ima atakuwa jahili au mnafiki kwa maneno ya Ibn Taymiyyah. Bali tajibu uqubatu kulli man urifa au arafa halahum, bali itapasa kumwadhibu kila ambaye ameijua hali yao, walam yuawin ala alqiyami alaihim, wala hakusaidia kusimama kuwashambulia wao. Fa inna alqiyama ala haulai, kwa sababu kusimama kuwashambulia hawa min a'dhami alwajibat, ni katika wajibu zilizokuwa kubwa zaidi. Liannahum afsadu luqula, kwa sababu wao wameharibu akili za watu, wal adiyana, na dini, ala khalqin min almashaikhi walulamai walmuluki walumara, katika kundi kubwa la wanawachuoni, yani mashaikhi na maulamaa na wafalme na maumara. Wahum yasauna fil ardi fasada, na wao wanaeneza ufisadi katika ardhi, wayasudduna an sabilillah, na wanaizuia njia ya Mwenyezi Mungu Allah. Fadhararuhum fi ddini a'dham min dharari man yufsid ala almuslimina dunyahum, madhara yao katika dini ni makubwa zaidi kuliko madhara yenye kuharibia Waislamu dunia yao. Yani madhara yao ni makubwa zaidi kuliko majambazi. Wana madhara makubwa sana katika dini za watu, kwa sababu fikra zao na maandishi yao yanaharibu, yanapotosha. Kama tutakavyoona, tutamchambua mmoja baada ya mmoja katika hizo rumuzi, wala hatuoni vibaya sisi, lakini kwa ilmu na kwa haki. Tayib, qala al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, amesema al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Farqu baina an-nasihati wat-ta'yiri, tofauti iliyopo baina ya nasaha na kuadhiri, kufedhehesha. Kwenye kitabu cha hivi ukurasa wa 8 anasema wala farqa baina at-tani fi ruwati huffadh al-hadith wala at-tamyiz baina man tuqbal minhum wa man lam tuqbal wa baina tabyin khata'i man akhta'a fi fahmi ma'ani al-kitabi was-sunnah wa ta'awwala shay'an minha ala ghayri ta'wilihi وتمسك بما لا يتمسك به ليحذر من الاقتداء به فيما أخطأ فيه وقد أجمع العلماء على جواز ذلك أيضا. Mtu anaweza kusema haya maneno, lakini si wanawachuoni ilikuwa wakizungumza kuhusu wapokezi, ruwati wa hadithi ajulikane udhaifu. Sasa hawa mashekhe nao jamani, sasa mbona pia mawingi? Al-Hafidh bin Hajar, Al-Hafidh bin Rajab akaita maneno haya, ndio maana nikayataja hapa kwa makusudi hayo. Mtu asijakuona, lakini sawa ilikuwa mambo ya isnadi yashakwisha sasa. Mtu ambiwa huyu dhaifu, huyu hivi. Sasa haya mambo haya tena yafuata nini hapa? Tunasema hivi, Al-Hafidh bin Rajab wasema hakuna tofauti yoyote katika kuwasema vibaya wapokezi ambao ni mahufadhi wa hadithi, wala kupambanua kati ya yule ambaye anakubaliwa katika wao na asiyekubaliwa. Hakuna tofauti na baina ya kumbainisha mwenye kukosea anapokuwa amekosea katika kufahamu maana ya kitabu na sunna, Au akailetea tafsiri ambayo si tafsiri yake na akashikilia tafsiri hiyo, akashikilia jambo ambalo halifai kushikiliwa, ili watu wapate kumtahadhari wasiweze kumfuata katika yale ambayo ameyakosea, na wamepatana wanawachuoni wote juu ya kufaa hilo. Alfarqu baina an-nasihati wat-ta'yir, safha 8. Kwa hiyo watu wasijisikie vibaya anapoambiwa mtu fulani amekosea, mtu fulani sufi, mtu fulani yeye takfiri katika manhaji ya Khawarij. Msione vibaya, kwa sababu vitabu walkutubu shahida, vitabu vina ushahidi. Sisi hatuzungumzi kwa iftira, wa na'udhu billahi an naftaria ala almu'minin. Sisi tunataka Mwenyezi Mungu atukinge tusimzulie Muislamu yoyote, tumzungumze mtu vile alivyo. Na katika dini, katika masala ya dini usiseme kwamba la sema udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, jizuieni, tajeni mema ya maiti zenu. Hao washakufa bwana, tajeni vizuri bwana, jizuieni kutaja maovu yao. Tunasema hivi, ikiwa yeye alikuwa akivuta bangi, akinywa pombe, ajidhuru yeye mwenyewe, tutamnyamazia kimya, hatutosema, kwa sababu madhara yake ni kwake yeye mwenyewe na Mola wake. Insha adhaba au insha ghafara la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wa kufika kwenye shirki mtu huyo atakuwa tahta na mashia, na sisi tumsemi chochote, kwa sababu athari yake ni kwake yeye mwenyewe. Ama mtu kaandika vitabu vyenye fikra fulani za kuelekeza watu fulani kwenye upotovu, ni lazima tuzitaje fikra hizo kwamba ni potofu, hata kama mwenyewe kafa, hata tena kafa na kitanzi shingoni, lakini sisi tunasema lazima tumbainishe kwamba hizi fikra hizi ni potofu, si fikra sahihi, na watu watahadhari kwamba huu ni upotofu kwa ushahidi kadha kadha kadha, kwa maneno ya wanawachuoni kadha kadha kadha, kwa sababu maneno haya yatakikana yarudishwe kwa wanawachuoni wasemaje. Sisi tunanukuu maneno ya wanawachuoni. Sitaki kusema maneno yangu yoyote katika hao nitakaowataja, nataka niwasikilize wanawachuoni wanasemaje. Je, wazungumza kwa hasadi? Wazungumza kwa sababu tu hawampendi mtu fulani, au wana hoja na dalili katika yanayosemwa? Basi la yu'rafu alhaqu birrijali i'rif alhaqa ta'rifu ahla. Haki haijulikani kwa kuangalia watu fulani, haki hujulikana kwa kuijua ile haki kwanza, alafu ndio utajua kwamba hii ndio haki. Siangalie kwamba wale wamevaa vilemba afu wako wengi, tena wana ndevu nyingi, angalia vizee vile, hawa katika haki yao. Haki haijulikani hivyo. Haki haijulikani kwa wingi wala kwa vilemba wala kwa chochote wala kwa ukubwa wa umri. Haki inajulikana yenyewe ni haki. Ndio maana Muadh bin Jabal anasema inna lilhaqi nura, haki ina nuru yenyewe. Na ndio maana Abdullah bin Salam aliposilimu, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nikawa ni miongoni mwa wale ambao injafala ilaihi, katika watu walioaminika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma raaituhu raaitu wajha man la yakdhib, nikaona uso wa mtu ambaye hasemi uongo, nikajua huu haki katika uso wake alivyo, nikamjua kwamba huyu ni mkweli, nikafuatilia kweli, nikajua kwamba ni haki. Kwa hiyo Abdullah bin Salam akasilimu kwa kufuata haki na si kwa kuangalia watu, ambaye ni Myahudi. Tayib, tuache kadhia hiyo. Tuko katika kuwazungumza wanawachuoni. Sisi huo ndio msimamo wetu. Kila mtu aliyesifika kwa bid'a ni lazima abainishwe. Amesifika kwa zalla, hata kama katika ahlu sunna wal jamaa, lakini kuna tofauti katika kumtaja mwanawachuoni aliyesimama kupigania sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaishi maisha yake hayo yote akawa amemaliza katika hali hiyo, kisha akateleza kidogo. Huyu kuna maneno sampuli fulani anavyozungumzwa. Umeelewa jamani? Mtu ameishi katika maisha yake atumikie sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atumikie Uislamu na katika njia sawa sawa, akida yake ni sahihi, lakini kateleza, kwa sababu kila mwanadamu ni mahali pa kukosea. Huyo ana tofauti na nani? Na mtu aliyeishi katika upotevu maisha yake, yani yeye hayuko katika sunna, katika kutumikia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akachanganya pamoja na hayo upotevu mwingine, huyu anazungumza tofauti. Umefahamu jamani? Haya tutakuja kuyaona huko mbeleni. Yashikeni, yekeni kwamba ni akiba kwenu nyinyi, na vile vile yekeni katika hazina zenu za maswali. Tayib, mawqifuna min almudhaharat wal masirat, msimamo wetu sisi kuhusiana na maandamano ndio mudhaharati na masirati. Mambo ya maandamano, watu wakatoka mabarabarani na mabango yao, no no kadha no kadha, eh? Watu wakaandika mabango yao, hakuna hivi hakuna hivi, mathalan watu wapinga, watu kama barabarani maulufu katika nasi minan nasi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kana tubaye alayhi, Allahu akbar, watu wanakwenda jaa al-haq, jaa al-haq, zaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa, watu wanakwenda maandamano tu. Nyinyi masalafi mnasemaje? Maandamano yapo?
Kama yapo leteni dalili, kama hakuna leteni dalili. Tunakwenda kwa dalili jamani. Je, katika mifumo tuliyofundishwa kuondosha munkari ni maandamano yapo? Sisi tunasema hivi sasa, tusikilizeni. Nara anna almudhaharati walmasirati laysat wasilatan min wasaili da'wa. Sisi tunaona kwamba maandamano ndio masirati na mudhaharati, maandamano si katika njia miongoni mwa njia za dawa, na wala wataghyiri almunkar, wala si katika njia za kubadilisha munkari, kama yazumu arbabuha, bal huwa min mushabahati alkuffari. ويستدلون على جواز هذه الأعمال المبتدعة بقصة إسلام عمر رضي الله عنه، وهذه القصة منكرة باطلة لا تثبت لأنها من طريق إسحاق ابن عبد الله ابن أبي فروة، قال عنه البخاري تركوه، وقال أحمد لا تحل عندي الرواية عنه، انظر ترجمته في تهذيب التهذيب. سئل العلامة عبد العزيز الراجحي حفظه الله تعالى: ما رأيكم في من يجوز المظاهرات على ولي الأمر حتى يستجيب له؟ ما رأيكم في من يجوز المظاهرات للضغط على ولي الأمر حتى يستجيب له؟ الجواب: المظاهرات هذه ليست من أعمال المسلمين، هذه دخيلة ما كانت معروفة إلا من الدول الغربية الكافرة. من شريط فتاوى العلماء في حكم التفجيرات والمظاهرات والاغتيالات. Katika silsila difaa ani sunna, kabla sijasherehesha namba 7, wanawachuoni wametoa fatwa juu ya masala ya maandamano na kile kitu. Hawa ni wanawachuoni Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Salih ibn Ghusun na Ahmad an-Najmi. Katika pamphlet hii fatawa zote kuhusu mambo ya maandamano, kuhusu nini wametoa. Na sisi tunasema hawa ni wanawachuoni wetu. Hawa ni wanawachuoni wetu na wamesema katika haki kwa hoja na dalili. Sasa tunasema sisi tunaona kwamba maandamano si katika wasila wa Uislamu. Yaani katika wasaili za dawa, ukiangalia katika wasaili za dawa hakuna maandamano. Kwamba maswahaba walipokuwa wakinyanyaswa hivi maandamano, Madina watembea au Maka. Hilo haliko. Si katika wasaili za dawa. Wala si katika wasaili za kubadilisha munkar kama vile wanavyodai wenye maandamano. Bali ni katika njia za kujifananisha na makafiri. Wenyewe wanatoa dalili juu ya kufaa kwa maandamano kisa cha kusilimu Umar, kwamba Umar aliposilimu radhiallahu anhu akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, sisi hatuko kwenye haki, kwa nini tutajificha ficha? Kwa nini tutaswali kwa kuogopa ogopa, kwa kuibaiba? Tuogopa nani? Tutokeni. Yeye akawa upande wa kulia na Hamza upande wa kushoto na Waislamu. Jaa alhaq wa zahaqa albatil, tunaelekea kwenye Alkaaba. Ndio istidlali ya kisa hiki. Kisa hiki kimetajwa katika Hilyatul Awliya wa Tabaqat al-Asfiya cha Imamu Abu Nuaim al-Asfahani, ndio ametaja kisa hiki, lakini kwa tariki ya Ishaq bin Abdullah bin Abi Farwa, ambaye Imamu Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala amwambia Ishaq bin Abdullah bin Abi Farwa, qatalaka Allahu ya ibn Abi Farwa tuhadithuna bi ahaditha laysa laha azimatun wala khitam. Na yeye ndio Imam Bukhari anasema tarakuhu. Haya maneno makubwa Imam Bukhari akisema fihi nadhari tubala, kwenye kujua mambo ya hadithi. Imam Ahmad anasema la tahillu indi riwayatu anhu, si halali kwangu mimi kupokea kutoka kwa Ishaq bin Abi Farwa, si halali. Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Shaybani, imamu ahli sunna. Kwa hiyo kisa hicho kimepitia huko, hakuna kisa, hakuna ushahidi hapo. Sasa wale Hizbu Tahariri walipohalalisha maandamano wakawa wanawakosoa hao wengine maikhwani na watu wengine, manake maandamano ni sera za maikhwani vile vile, ndio walizoleta katika Uislamu. Sasa wale Hizbu Tahariri wametoka kwenye uikhwani mwaka 52, Taqiyuddin an-Nabahani akajivua kwenye uikhwani, akaanzisha chama chake Hizbu Tahariri kule Quds katika Masjid al-Aqsa, akaanzisha Hizbu Tahariri. Sasa katika mulahadha wake anawajibu maikhwani kwamba wao maikhwani waanza maandamano misikitini mwao, alafu wanakwenda Ikulu kwa makafiri. Sasa haya maandamano vipi? Kama kile kisa watu walitoka nyumbani wakaenda msikitini, sisi tunaanzia nyumbani kwenda msikitini bwana. Kwa hiyo wao Hizbu Tahariri watoka nyumbani na msikitini. Kwa hiyo wao wenyewe wakafanya tawili kwamba maandamano yaanzia nyumbani, watu wakusanyika msikitini. Si Omar katoka nyumbani hapa kwenye Kaaba. Sasa nyinyi mbona mtoka hapo mwenda Ikulu kwa makafiri? Kwa hiyo wao wakabadilisha ile istimbati yao wenyewe wakaanza kufanya hivyo. Tumeelewa? Lakini sisi tunasema kwamba athbit al-arsha thumma anqush. Wewe utakotia nakshi katika kitanda nini, hujapiga randa, hujafanya chochote.
Nakshi hizo zitakaa vipi? Thibitisha kwanza kwamba hiki kimesihi. Sasa kijasihi. Lakini yote ni nini? Kwa sababu wako mbali watu na masala ya ilmu. Kwa hiyo kisa hiki ni dhaifu, ni batila munkara. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hakuna hoja hapa ya maandamano, na jambo hili limeletwa kutoka nje ya wasiokuwa Waislamu, na katika njia za dawa Waislamu hawatakikani kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika hayo. Katika masala ya njia za dawa tusichanganye baina ya mambo ya dini na mambo ya kidunia. Mbona sasa nyinyi mpandi punda mapanda magari? Haya maneno yalizungumzwa kali na watu wa bid'a. Mbona nyinyi mnatumia spika? Mbona nyinyi? Ni kwamba watu hawajaelewa, takana hawa washike masikio mueleze kwa utaratibu, hawaelewi. Tayib. Kwa hiyo haya ndio maana akaulizwa Shekhe Abdul Aziz Ar-Rajihi. Abdul Aziz Ar-Rajihi ni katika wanawachuoni wa Hay'at Kibar al-Ulama kule Saudia. Alipoulizwa, je, maandamano yanayofanywa nini rai yenu kwa wenye kujihusisha maandamano kwa ajili ya kumkandamiza mtawala ili apate kuitikia watu awakubalie? Akasema kwamba mudhaharat si katika kazi za Waislamu, si katika matendo ya Waislamu. Jambo hili limeingizwa na lilikuwa ni maarufu na julikana kutoka katika nchi za magharibi. Watu wanafanya mfano katika nchi za magharibi kama Ufaransa, kwamba watu walifanya maandamano, haki za watu sijui na nini, si ikawaje watu wakashinda. Lakini sisi tunasema si katika wasaili dawa. Watu wafanya maandamano, wakifika mahali fulani wachukua bendera ya Amerika, wamenunua wenyewe, waichoma, kwamba khalas kadhia ishakuisha hapo, watu warudi zao nyumbani. Yaani kilicho kuonyesha kwamba sisi tumekasirika, sisi hatujaridhishwa, lakini ndio njia za kukasirika. Hakuna taratibu za Kiislamu. Si mwanaelewa? Mwasemaje kuhusu fatawa za ahlul ilmi wakubwa? Kuna maswali mengi kujiuliza. Nyinyi mwafuata manhaji gani? Wanawachuoni wenu nyinyi kina nani? Manake msije mkataka mkawa mchanganya mwaifanya sunna alafu huku kumbe mna wanawachuoni wenu wengine. Tuambieni, mtajeni fulani fulani fulani, hawa ndio ulama wetu. Kwa maana ya kwamba mnapokuwa mnapata matatizo, ikhtilafu, mwarejea kwao, kwa sababu Qur'ani imetuamrisha turejee kwa wanawachuoni, na si kila mwanawachuoni, bila shaka wanawachuoni wenyewe ni wanawachuoni maalum. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Asemaje katika surati Nisa, walau jaa au surati Nisa, naam, walau jaahum amrun min al-khawf wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kwa hiyo uli al-amri minhum wanawachuoni wakafasiri kwamba ni al-ulama. Asema jambo linapowajia wao, jambo la hofu au la amani, wao ndio wanalitangaza, wanasema wao, wanasema Allah, la basi wangelirudisha kwa mtume, mtume hayuko, basi wangelirudisha kwa watu ambao wana ilmu, wenye mamlaka kwa wao katika ilmu, likafanywa dirasa jambo lile likatolewa fatwa. Sisi tunalazimika turudi kwa wanawachuoni. Tayib, huo ndio msimamo wetu kuhusu maandamano, kwamba hakuna jamani, sije msije mkatuhumu kwamba nyinyi hawa baraka wa serikali bwana hawa. Hata kama sasa hakuna maandamano, tutasema hivi kwamba maandamano hakuna kwa sababu hayana dalili katika dini, wala si katika njia za kidini. Njia za kidini ni kwamba Waislamu wajijengee heshima na kusikika na nguvu na misimamo sawa sawa, wasiwe ni watu mudhabdhabun, wawe katika madhubuti. Kwa hiyo inapotokea suala lolote linalowagusa Waislamu, uqalauhum wasimame, suala lile waliandikie kama ni barua au waandike, watoe tamko maalumu kwamba sisi Waislamu tunasema hivi, kunasihi kunasihi viongozi au kunasihi nasaha ziwe wazi watu au Waislamu wafunge msafara wende, jamani, sisi kama Waislamu tunasema hivi hivi hivi, ikiwa inawezekana hilo. Ikiwa haliwezekani, mambo ni magumu, muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia zile za kisheria. Haiwezekani kabisa, Waislamu mmekandamizwa, ameni, ondokeni. Hamwezi kuhama, fanyeni subra. Zote hizo ni njia za Kiislamu, lakini kujibunia njia ambazo hazipo makosa. Ni adhana baada. Manhajuna fil muwazanat. Sasa kuna kitu chaitwa muwazanat, tukimaliza hiki fatara ya pili itakayokuja, kwa sababu leo tukawa tumesema tuna masaa kidogo, kwa sababu hizi bunudi ni muhimu sana, ndio maana tunachukua muda katika kuzisherehesha kidogo. Kuna kitu chaitwa muwazanat. Mnajua muwazanat? Muwazanat maana yake ni kuleta uwiano. Uwiano, almuwazana maana yake ni katika wazana yuwazinu muwazanatan, yani almuwazanat ni jamu ya muwazana.
Kuleta uwiano, usawa, haki sawa kwa wote, ukaleta mizani pale ukaweka huku iko balance kabisa ya kutosha. Kwa hiyo kuleta muwazana, manhaji yetu tunasemaje sisi muwazana? Na muradi wake ni kwamba baadhi nasema ya watu wanaojinasibisha na sunna walipokuwa wameathirika na fikra za watu ambao si wa sunna, na wanafahamu kwamba katika manhaji ya ahli sunna kwamba wanatakikana watu wale ambao si wa sunna wachapwe, wabainishwe, wawekwe wazi, watahadharishwe. Sasa hawa yuriduna an yamanu qaumahum, yuriduna an yamanukum wa yamanu qaumahum, wataka kuwapeni amani nyinyi, alafu na wape amani jamaa zao, wale ni jamaa zao. Sasa manhaji ya ahli sunna sema tuwatandike wale, yajibu uqubat alaihim, yatakana sisi tuwatandike wale, tuwaadhibu, tuwabainishe. Hawa wanasimama katikati. Sasa hapana, hawa wana hasanati, wana mambo mema waliyofanya, msiwaseme kwa ubaya tu, yatajeni na mazuri yao. Unapomtaja huyu kama kweli mtu wa bid'a, lakini hana mema, salikuwa aswali, salikuwa afunga, mbona huna uadilifu? Ukimtaja mtaje na haya mengine nayo, kazi aliyoifanya, usipoteze haki yake, dhulma hiyo, hakuna insafu. Haya maneno, hiki ndio kilio. Wa hadha huwa bukau lhizbiyin, hiki ndio kilio cha mahizbi, na ndio mahali wanapolia sana hapa, lakini tutakuja kuona kwamba wao ni kadhabun, waongo, hawana muwazana. Wanaposimama kuwarudi wanawachuoni wa sunna, wao hawana muwazana. Tutakuja kuona haya yote nimeorodhesha humu ndani katika daftari hili. Na nyinyi kwa sababu tumeshaweka rejea hapo, rudini kwenye vitabu hivi. Tumeshaweka rejea kwa maana ya kwamba si kwamba ni mapambo nimepamba kwamba kitabu ili ipate kuwa au nini mudhakira upate kuwa mkubwa, la, haya mmarejeo, rejeeni kama mtu mwenye vitabu hivi iko navyo arejee. Sasa waambiwa muwazana. Sasa tunasema hivi, lamma arada alhizbiyuna raf'a manzilati mufakkirihim wa qadatihim wa hum laysu min ahli sunna la aqidatan wala manhajan جاءوا بمبدأ جديد اخترعوه من عند أنفسهم، ألا وهو مبدأ الموازنات بين الحسنات والسيئات. وقالوا إذا ذكرت رجلا مبتدئا بالسيئات يتحتم عليك ذكر حسناته حتى لا تظلمه، وهذا منهج باطل مخالف لمنهج أهل السنة والجماعة. فسمع kwamba mahizbi tutakuja kuwajua kumbe leo nikiwa mahizbi na alama zao, walipotaka hawa mahizbi kuwanyanyua watu wao, mufakirina wao, wale watu wenye fikra kwa wao na viongozi wao, na wao si katika ahli sunna, si katika ahli sunna, si katika akida, itikadi yao si ahli sunna, wala manhaji yao si manhaji ya ahli sunna. Wakaleta mzimu mpya, wakaleta mzimu mpya, mabda, wakaleta misingi mipya ambao wameuzua wao wenyewe, hauko katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa. Nao ni msingi wa muwazanati, uwiano baina ya mema na maovu. Na wakasema ukimtaja mtu wa bid'a kwa ubaya, basi ni wajibu utaje mema yake ili usije ukamdhulumu. Na hii ni tofauti, ni manhaji ya batili ambayo iko kinyume na manhaji ya ahli sunna wal jamaa. Mfano, mimi leo nitakapokuwa mathalan namtaja kwamba Ibn Sina ni kafiri, au Ibn Sina ni katika Qurmuti, yani katika wanawachuoni wa Qaramita, au ni falsafiyun nihla dalun kama anavyosema Al-Hafidh Adh-Dhahabi. Naambiwa kwamba pia utaje kwamba alikuwa daktari bingwa, aliwasaidia Waislamu, kitabu chake kimesomeshwa karne 16 katika nchi, katika chuo kikuu cha Cordoba, si kitabu chake karne 6 katika chuo kikuu, karne 6 katika chuo kikuu cha Cordoba bila mpinzani. Amefanya mambo mengi mazuri, amewatibu watu mpaka leo kitabu chake Al-Qanuni fi Tibbi kinatumika kwa wataalamu wa tiba. Kwa niyataji hayo na niyataji na mengineyo, alikuwa akiswali, alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya hivi. Tusije tukamdhulumu. Mabda hiyo. Unapomtaja mathalan Hasan al-Banna kwamba Hasan al-Banna yeye ni sufi, Hasan al-Banna yuko kadha, Hasan al-Banna kadha, itikadi yake ni hivi na hivi, kwamba pia useme kwamba yeye pia alikuwa na mchango mkubwa, amewaelimisha Waislamu, amefanya hivi, ameandika vitabu, kafanya hivi, basi utaje mema yake. Ukimtaja Sayyid Qutb pia useme Kama Sayyid Qutb alikuwa ni takfiri, Sayyid Qutb alikuwa labda ni mufawidha katika aqida, Sayyid Qutb alikuwa kadha, Sayyid Qutb alikuwa kadha, Waambiwe pia useme kwamba kaandika tafsiri ya fi dhilal Qur'ani, Sayyid Qutb kajitolea hivi mpaka akafungwa, utaje mema yake ili tusije tukamdhulumu. Sisi tunasema fikra za watu na dini ni vitu viwili tofauti. Fikra za watu, mtu vile anafikiria yeye na vile dini ilivyo, hivi ni vitu viwili tofauti. Fikra inaweza ikafiki dini au inaweza ikakhalifu. Sisi tunaangalia dini ikoje, dini yasemaje? Tunaelewana? Bila shaka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika manhaji anawataja Mayahudi, anataja Manasara, anawataja washirikina, bila shaka wana mema yao wanayoyafanya. Lakini hatujaona sisi hata siku moja kwamba mtu katajwa kwa wema kwa sababu kafanya wema. Mara chache sana. Kama in min ahli alkitabi man in ta'manhu bidinarin yuaddihi biqintarin yuaddihi ilayka biqintarin. Alafu asemaje katika Al Imran? In ta'manhu bidinarin yuaddihi ilayka la yuaddihi ilayka. Naam, in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilayka. Naam. Kwa hiyo wanasema angalia hapa pia Mwenyezi Mungu kataja mema ya Mayahudi na Manasara, Mayahudi ahli kitabi na Manasara vile vile. Vile vile ukiangalia kwamba pombe pia imeambiwa kwamba fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Angalia pombe. Manhaji ya muwazanati ndio aya anazozitumia hizo. Sasa katika muwazanati pia wanawachuoni wameandika pamphlet namba 1, Silsilatul Huda, Silsilatud Difaa anis Sunna. Hapa imekusanya wanawachuoni wengi kidogo, Abdul Aziz bin Baz, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Sahih Salih bin Fawzan Al-Fawzan, Salih bin Muhammad Al-Luhaidan na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi. Wanaelezea je, hii muwazanati iko katika pamphlet hii? Zile kopi tumekuja nazo ili watu anayetaka akatoe kopi, yani kopi moja moja, ili watu watoe kopi hizi zinaweza kusaidia kwa upande fulani. Haya. Sasa wao wakatoa fatwa kuhusiana na masala ya muwazanati. Suila al-allama, rejea katika mudhakkir. Suila al-allama Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah fihi unasun yujibuna al-muwazana ay innaka idha intaqadta mubtadi'an bibid'atihi liyahdhara an-nasu minhu yajibu an tadhkura hasanatihi hatta la tadhlima. Aulizwa shekhe, anaambiwa kuna watu wanawajibisha muwazana kwamba wewe utakapomkosoa mtu wa bid'a kwa bid'a yake, ili watu wapate kutahadhari, kumtahadhari na yeye, wanawajibisha kutaja mema yake ili usije ukamdhulumu. Shekhe akajibu la, ma huwa bilazim, ma huwa bilazim, si lazima wala si lazima. Walihadha idha qara'ta kutuba ahli sunna wajadta almurada bitahdhir, utakaposoma vitabu vya ahli sunna utakuta kwamba almuradu bihi at-tahdhir, muradi wake ni kuhadharisha tu. Iqra kutub al-Bukhari, kitabu khalqi af'al al-ibad, wa kitab al-adab fi as-sahih, wa kitab as-sunnah, wa kitab as-sunnah لعبد الله بن أحمد، وكتاب التوحيد لابن خزيمة، ورد عثمان بن سعيد الدارمي على أهل البدع إلى غير ذلك، يريدون للتحذير من باطلهم. ما هو المقصود؟ تعديل محاسنهم لا قيمة لها بالنسبة لمن كفر، إذا كانت بدعته تكفره بطلت حسناته، وإذا كانت لا تكفره فهو على خطر. فالمقصود هو بيان الأخطاء والأغلاط التي يجب الحذر منها. الأجوبة السديدة للشيخ زيد بن Muhammad، صفحة 12 أو صفحة 5 ل 11 ل 12. Kwa kinyume nyume. طيب، Sheikh anasema si lazima kufanya hivyo. Wewe soma vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa utakuta kwamba makusudio ni kuhadharisha watu. Soma vitabu vya Imam Bukhari kama kitabu Khalq Af'al al-Ibad, Af'al al-Ibad, Khalq Af'al al-Ibad cha Imam Bukhari, anapowazungumza Jahmiya, Mu'attila, anapowazungumza Rafidha na wengineo, anapowatandika katika kitabu chake, hataji mema yao. Na wao wana mema, si kwamba hawana, wako katika hao wenye mema. Wengine walikuwa wakifunga na kuswali na kusimama usiku, lakini hawataji mema yao, watajwa yale maovu yao ili watu wapate kutahadhari nayo. Asema vile vile soma kitabu Al-Adab katika Sahih Bukhari, kwa sababu Imam Bukhari ana kitabu Adabul Mufrad, kitabu mbali, alafu kuna kitabu Al-Adab ndani ya Sahih Bukhari, kitabu Al-Adab ndani ya Sahih Bukhari, na kuna kitabu cha Adabul Mufrad mbali hicho.
Kwa hiyo soma kitabu al-Adabi katika Sahihi Bukhari, na vile vile soma kitabu As-Sunna cha Imam Abdullah ibn Ahmad bin Hanbal, na vile vile kitabu Tauhid cha Imam Ibn Khuzaima, na isome raddi ya Uthman ibn Sa'id ad-Darimi alipokuwa akiwarudi watu wa bid'a. Utakuta kwamba wanataja tahadhari kuhusiana na batili zao tu, hawataji mema yao, kwa sababu makusudi hiyo si kuhesabu mema yao, hayana kima chochote kwa wao, hayawasaidii chochote, hasa kwa yule ambaye bidaa yake imefikia kumkufurisha, amali zake zitakuwa zimebatilika, mema yake yatakuwa yamebatilika. Na ikiwa haikumkufurisha bidaa yake, basi huyo atakuwa katika hatari kubwa. Makusudio jamaa ni kubainisha makosa, si kuanza kuhesabu mema ya watu, kubainisha makosa ambayo yanahitajika kuhadharishwa. Haya Sheikh Ibn Baz ndivyo alivyotoa fatwa hii kwa ajili ya alipoulizwa kuhusiana na masala ya muwazanati. Vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullah alipoulizwa hal yalzamu au hal min manhaji salafi fi athnai ar-radd ala al-mukhalafat dhikru al-hasanat, je, ina lazimu au ni katika manhaji ya salaf wakati wa kurudi mukhalafat kutaja mambo mema, kumtajia mtu hasanati zake ni lazima? Fadhakara Shaykh anna hadha khilafu manhaji salafi. Sheikh Albani akataja kwamba hivi ni kinyume na manhaji ya salaf, wa khilafu al-ma'hud, na ni kinyume na ilivyozoeleka, min raddi rasuli sallallahu alaihi wasallam ala baadhi ashabihi mimman wajada minhum khata'an wa dhakara al-amthila, na ni kinyume vile vile na raddi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa anawarudi au anapowajibu baadhi ya maswahaba zake katika wale ambao amewakuta na makosa, akataja mifano. Mimi sikuitaja mifano, ila an qala, mpaka kufika kusema fal amthilatu kathiratun kathiratun jidda, mifano inayofahamisha hivi ya kutaja maovu tu iko mingi mno. Wabidhalika fa ana a'tabiru hadha ash-sharta, yani wujuba dhikri al-hasanati in kana yaqulu bihi ahadun fahadha fi al-waqi min liyunati bal min muyu'ati ba'd ad-du'ati al-'asriyin innahum la yaqbaluna as-sad'a bil-haqqi li'anna as-sad'a bil-haqqi murrun fayuriduna an yuqaddimu bayna yaday dhalika shay'an min tartib al-jawi wa talyinihi, fa ana a'taqidu anna hadha khilafu as-sunnah. Silsilatul huda wan nur, kaset nambari 637 ala 1. Asema mpaka kafika kusema kwamba mifano iko mingi mingi mno. Mimi ninazingatia kwamba sharti hii ya kuwajibisha kutaja mema, ikiwa anayesema mtu yoyote, basi kwa hakika hasa huku ni kulainika, bali ni kumong'onyeka kabisa, kumumunyika, muyua, ambako kunafanywa na baadhi ya walinganizi wa kisasa, kiasi ambacho kwamba wao hawakubali kuisema wazi haki, kwa sababu kusema wazi haki ni chungu. Kwa hiyo wanataka kutanguliza katika hilo kulainisha mazingira kidogo, tartibil jawi, jawi iwe na rutuba kidogo, ipate kuwa na unyevu unyevu kidogo, na kulainisha. Mimi nazingatia kwamba jambo hili, naitakidi kwamba jambo hili ni kinyume na sunna. Kuanza kutaja kwamba fulani alikuwa akiswali, alikuwa akifunga, alikuwa akisimama usiku kuswali, asoma Qur'ani, afanya hivi, lakini mtu wa bid'a. Hiyo si manhaji ya sunna, si katika manhaji ya sunna. Haya katika kaseti yake Silsilatul Huda wan Nur. Akaulizwa Sheikh al-Allama al-Faqih Muhammad Salih ibn Uthaymeen rahimahullah, innahu min al-adli wal-insaf 'inda an-nasihati wat-tahdhir min al-bid'i wa ahliha an tadhkur hasanatihim ila janib sayyi'atihim. فأجاب الشيخ أقول لا لا لا، هذا غلط. السائل تبعا لهذه القاعدة يقول وإنك إذا ذكرت محاسن أهل السنة أن تذكر مساوئهم إلى جانب حسناتهم. فأجاب الشيخ اسمع يا رجل، اسمع يا رجل، في مقام الرد ما يحسن أن أذكر محاسن الرجل، إذا ذكرت محاسن الرجل ضعف ردي. السائل حتى لو كان من أهل السنة؟ فأجاب فضيلته من أهل السنة ومن غير أهل السنة، كيف أرد عليه وأروح أمدحه؟ هذا معقول؟ من شريط حكم العلماء على عدنان عرعور. Asema Sheikh aulize, je, katika uadilifu na insafu wakati wa kunasihi na kutoa tahadhari, kuwatahadharisha watu wa bid'a au bid'a na watu wake, Kutaja mema yao baada au upande wa maovu yao? Shaykh akajibu akasema la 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 la, hadha ghalatun, haya ni makosa. Ule muulizaji akafuatishia tena kusema, yani utakapomtaja mtu kwa mema, yani idha dhakarta mahasina ahli sunna, utakapoyataja mema ya watu wa sunna, kwa hiyo utaje na maovu yao upande wa mema yao. Shaykh akasema isikiliza bwana, sikiliza, isma ya rajul, isma, sikiliza wewe mtu, fi maqami raddi, mahali pa kufanya raddi, ma yahsun an adhkura mahasina ar-rajul, si vizuri mimi kutaja mema yake. Kwa sababu gani? Nasema idha dhakartu mahasina ar-rajuli dha'ufa raddi, nikitaja mema yake ile raddi yangu itakuwa dhaifu, itaonekana kwamba ile bid'a aliyokuwa nayo ndogo, mtu kumbe ana juhudi hizo zote hizo, basi kumbe kijibidaa tu, si basi. Kwa hiyo dhaufa raddi. Ibn Uthaymeen anasema hivyo. Mwenye kuuliza akamwambia hata min ahli sunna, hata law kana min ahli sunna. Sheikh akajibu min ahli sunna wa min ghairi ahli sunna, iwe katika ahli sunna au si katika ahli sunna. Kaifa aruddu alayhi, vipi nimjibu? Wa aruhu amdahuhu, hadha maqul, kisha niende nikaanza kumsifu alikuwa hivi hivi, hii inaingia akilini? Haliingia akilini. Haya ni katika kaseti ambayo inaitwa Hukmu Ulama, hukumu ya wanawachuoni kwa Adnan Ar'ur. Yeye ni katika hizbiyuna makkarun khaddaun, sijui bado yuko London, yuko wapi? Kwa sababu mahizbi wote kambi yao kubwa London. Mahizbi wote wanaotaka kuleta harakati katika nchi za Kiislamu wenyewe wako London huko. Kina Khomeini wenyewe wameanzia Ufaransa, ndio njia matablighi, yani ni makadiani wenye London, mahizbu tahariri London, masururia London, ndio kituo chao. Makafiri wenyewe wahifadhi wenyewe wapata uhuru wa kuweza kutawanya dini yao. Kwa hiyo wanatuma makombora katika nchi za Waislamu na kuwashambulia Waislamu kutoka huko London. Sijui kuna mpango gani, lakini wenyewe wako London, wenyewe wamestarehe. Hatuwasingizie chochote, lakini wenyewe wako London, mfahamu hivyo kwamba harakati zao zaanzia London, zinakuja katika nchi za Kiislamu, UK huko, wengine Birmingham, wengine wako London, wengine wako wapi, Lakini wenyewe wako London, wataka kuleta dola ya Kiislamu, khilafa kupitia kutokea London. Haya, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi rahimahullahu ta'ala, suila Sheikh Abdul Muhsin ibn Hamad Al-Abbadi Al-Badri, aliulizwa.